Kama tunafurahi tumpepee Kristo.
Hallelujah.
Amen. Na wasalimu nyinyi nyote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawapenda sana na Mungu anawapenda pia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pastor anakuwa anasema kama hajamaliza kazi ambayo Mungu amemwitia hata kufa. Mungu ana sababu na sisi. Kama Mungu ana sababu na sisi, hawezi kukubali tuangamie hatujamaliza kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Hata kama watu watatupangia mipango mibaya, lakini Mungu hatakubali. Na tunajua kuna watu wanatupangia vibaya, lakini hatutajua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Awaza kuna ombi niliweka hapa, nikawaambia mzidi kuniombea. Haleluya.
Amen.
Vita ambavyo ninavyo si vita vyangu, naviachia Mungu. Niwahi kusema hilo neno hapa. Si kweli? Haleluya.
Amen.
Maombi yenu yanafanya kazi sahihi. Haleluya.
Amen.
Nasikia, unajua kitu kimoja, unapojiweka ndani ya Mungu, Mungu anakuwa anatenda peke yake bila wewe kujua, bila wewe kutambua, lakini utajua tu. Ipo siku Mungu atafunua tu siri na utajua. Na unapojua utajua kama mawazo ya Mungu sio kama mawazo ya binadamu. Wanaweza kuwa wanakupangia leo hii na Mungu anaepusha. Nisikia watu wengi wanashukuru Mungu ametulinda kwa mwaka mzima. Unapoangalia mwaka una miezi mingapi na uangalie siku na masaa mangapi ambayo uliishi, ni muda mrefu sana. Haleluya.
Amen.
Kwanza mimi siyashukuru bado. Na wengi wanajiwaza kwa nini bwana yashukuru? Mungu akumtendea. Mungu alinitendea na ngala anaendelea kutendea. Na hata acha tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi vingi tutaenda kufanya leo, lakini nataka tuzungumze neno kidogo.
Hallelujah.
Nitawaomba mnipe masikio kwa maana sitakuwa mrefu sana. Na mimi nitajifunza kuwa kama missionary. Haleluya. Nakuwa nampenda Pastor Mapenzi.
Amen.
Nishamwambia Pastor wakati tunakuwa na meza nampatia Pastor Mapenzi ahubiri. Lakini akinipa mimi nitakokota sana, lakini hawa wamesomea missionary wanajua. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na pastor mmoja alikuwa akihubiri, anahubiri, anahubiri, anafika fasi nzuri na anakata. Akikata kuna watu walikuwa wanamchunga hivi, anamwambia kwa nini wakumalizia hapa? Nilitaka na nyinyi mfanye mtihani nyumbani. Haleluya. Msiwazie kama sisi tuko hapa tunawazidi nyinyi akili. Hatuwazidi akili. Mna vingi, mna vitu ambavyo mnavijua. Hata kama tunasimama hapa wakati tunaanza kuzungumza tunasema historia ya Mungu, lakini nyinyi mna zingine historia kubwa. Haleluya. Na hayo mnayafanyaga. Kuna siku na pastor anasimama hapa anasema, anamaliza tu anasema hivi, Mungu awabariki, na unaanza kujiuliza kwa nini hakusema hili na hili liko hapo hapo. Hakutaka kulizungumza, alitaka na wewe sasa uongezee hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nishamwambia pastor, alikuwa anampatia pastor mapenzi ya kuhubiri. Kuna siku moja alihubiri dakika kama 5 tu na akamaliza. Na tulikuwa na kipindi kizuri kabisa. Nani hakufurahi? Maneno ya Mungu ni mazuri. Mimi nishaona kuna pastor anataka hubiri, maki anapoanza wanampatia dakika 30 anafanya saa nzima. Na kuna mwingine akisimama hataki kumaliza, anataka tuendelee. Sasa watu watasinzia mpaka watu wanapochoka hawasikii tena. Inapaswa uachie mtu muda, anapofika nyumbani naye afanye mtihani. Unaona, kuna wakati unaposoma kitabu unafikia tu katikati, unasoma kama sura mbili, ya tatu kumbe ndio ya mzuri. Sasa ile ya tatu ambayo uliacha, kuna wale ambao waliandika, anapoenda nyumbani kuangalia anakuta ule mstari ambao uliacha ni mzuri na anaanza kuisoma.
Amen.
Haleluya, anamuongeza mawazo.
Amen.
Basi waimbaji tunawashukuru sana.
Amen.
Waimbaji walikuwa kama mimi. Nilikuwa nimetayarisha neno, lakini nilipofika hapa nikasikia nisisome tu niache. Nikachukua lingine. Nilipochukua lingine waimbaji wakalihubiri. Haleluya.
Amen.
Wakasema safari ya wana Israeli. Nikasema hii ndio Mungu alikuwa anataka niseme hii. Amen.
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 Nikasikia tu sauti inaniambia acha hili, ongea hili. Kumbe hili ambalo ninaongea leo ndio mwimbaji naye atazungumza. Tunasoma kitabu. Tusome katika kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wa 13 hadi 18. Tutafute msomaji mzuri atatusomea. Na wahi kuambia siku moja, wakati tuko tunasoma kitabu, ukuwa na kuwa makini kusikiliza, kwa maana yale yote ambayo watayasoma mimi sitayazungumza. Utakuta mimi na pointi zangu mbili ambazo nitazungumza, na kuja kukuta kwenye swali, kwenye masomi kuna mambo mengi ambayo umeyasoma. Ni vizuri kusikiliza yule ambaye anasoma, kwa maana inasaidia sana. Tunasoma kitabu cha Kutoka 14:13 hadi 18.
Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wake wa 13.
Amen.
Biblia yangu inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndio. Ndio.
Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Neno ambalo tutalizungumzia hiki kitabu, mwandishi ni Musa. Musa alipoandika kitabu hiki, aliitwa na Mungu akamwambia njoo kwenye mlima. Musa alipoenda kwenye mlima hakujua ni nini Mungu atamwambia. Mungu akamwambia ya kwamba nataka nikupe sheria hizi 10 ambazo nitawapatia wana wa Israeli. Ndio Musa alitoa hayo. Musa hakutoa hizi sheria 10 kwenye nyumba yake. Yeye Musa aliitwa na Mungu akamwambia njoo kwenye mlima. Huyo ndio mtu ambaye aliitwa na Mungu akamwambia aende kwenye mlima. Shabaha yake kwenda kwenye mlima ilikuwa ni kumpatia hizi amri 10, sheria ambazo atazipatia wana wa Israeli. Na Musa akaonekana ya kwamba miongoni mwa mitume ambao walikuwa na pale, alionekana ni mtume mkubwa, mtume wa kwanza ambaye alikuwa karibu na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia safari ya wana wa Israeli. Safari ambayo tunayo sisi leo sio safari yetu. Musa akawaambia, Mungu akamwambia Musa, nenda uwatoe wana wa Israeli. Aliona mateso ambao wanayapitia, akamtuma Musa mwambie nenda uwatoe. Alipoenda akawaambia, Bwana ananituma ili niwaondoe mahali hapa, tuende mahali ambapo Bwana anataka. Katika safari ya wana wa Israeli, unaposhuka hapo chini, Mungu akasema ya kwamba ataweka moyo wa Farao kuwa mgumu. Alikuwa anamaanisha Farao anapokuwa na moyo mgumu, alikuwa anataka kuambia wana wa Israeli kwamba nataka kuwatendea, nataka niwapiganie. Wakati Musa alienda, wakamwambia hata kama unatutoa, Farao atatuua tu. Musa akawaambia, Musa akamwomba Mungu akamwambia Mungu, hawa wana wa Israeli, hawa watu ambao kizazi ambacho umenipa nitakifikisha namna gani? Neno ambalo Mungu amemwambia Musa, akamwambia waambie wakae kimya. Nikwambia siri moja. Mnapopigana na mtu anasema sana, unakaa kimya, unakuwa umemfundisha kitu. Ataanza kuzungumza leo mpaka jioni, kama haumjibu utakuwa umemfundisha. Bwana akamwambia Musa, waambie wakae kimya, waone lile ambalo nitawatendea. Mungu alikuwa anajua ana watu wana wa Israeli wanapoondoka, Farao atakubali, kwa maana kazi yake ilikuwa ni kuwasumbua, kazi yake ilikuwa ni kuwatesa. Akajua Farao kwa moyo ambayo anayo hatakubali waondoke. Amen.
Amen.
Kisha walipokuwa na wasiwasi, mtu ambaye walikuwa wanapigana naye alikuwa ni Musa. Musa akapigwa fimbo, Musa akapigwa maneno mpaka akasikia ananungunika, akamwambia Mungu wake. Wakati walipoondoka, wakaliona jeshi la Farao linawafuata, wakaanza kulia. Walipoanza kulia, wakaanza kumnungunikia Musa. Musa naye akamwambia Mungu, ni wewe ambaye umenituma, tetea taifa lako. Neno ambalo Mungu alimwambia, kaa kimya.
Mm.
Walipokuwa wanaendelea kwenye safari, huko mbele wakaona maji na huku nyuma wakaona Farao, huku wakaona milima, wakasema tutaenda wapi? Leo tunakufa, leo tunaangamia. Lakini kwa maana Mungu aliwaambia Wakae kimya. Musa alikuwa na fimbo mikononi. Musa hakujua fimbo ina maana gani. Ile fimbo ambayo alikuwa nayo hakuwa anajua kwamba inaweza kumsaidia. Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Sikia. Mungu anamwambia nyoshe fimbo juu ya bahari. Aliponyosha fimbo juu ya bahari, maji yakajitenga na halafu watoto wakapata njia. Wana wa Israeli wakapata njia, wakavuka. Walipovuka, Farao akaja. Hapa chini nasema ya kwamba vikosi ambavyo viliwafuata wana wa Israeli walikuwa na mafarasi. Wengine walikuwa wanatunisha labda magari. Walikuwa mwendo kasi, lakini wana wa Israeli walikuwa mwendo karibu sana. Mtu unapotembea na miguu na mwenyewe na gari atakutambuka tu. Ikaonekana wana wa Israeli, wana wa Farao walikuwa mwendo kasi, walikuwa wanataka waende wanapowakuta waangamize shabaha yake, waliondoka bila ruhusa yake. Na Mungu alisema ya kwamba atafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Wa Farao tunao leo. Kuna watu wanakuwa na mioyo migumu, ni kama mafarao, hawapendi kusikia. Unapomwambia leo hawezi kusikia, hata utapiga ngoma saa hii hatakuelewa. Hao ni kama Farao. Mungu akasema nitaweka moyo wake kuwa mgumu. Kama Mungu alisema ataweka moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa nini sisi wanadamu ndani yetu msionekane mafarao ambao hawataki safari yetu iendelee? Hao watu wako hawataki wewe uendelee, hapana. Haleluya.
Amen.
Wanataka ubaki tu chini kusudi safari yako isisonge mbele. Mafarao wako, Farao na jeshi lake walipofuata wana wa Israeli, walipofika katikati ya maji, Bwana akafunga yale maji. Mtu wa mwisho tu alipovuka bahari akafunga maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kumbuka Mungu alimwambia Musa anyoshe. Lakini wakati walipomaliza safari hakumwambia tena anyoshe. Aliona mtu wa mwisho anavuka na maji akafunga. Wale wote ambao walikuwa kwenye punda wote wakaangamia.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Walipovuka Musa akawaambia, si niwaambia mkae kimya.
Hallelujah.
Kuna Mungu atatetea taifa.
Ndio.
Na Mungu akatetea wana wa Israeli pasipo tena kunungunika. Na sasa leo nasi tuna mafarao ambao Mungu anatutetea pasipo kujua, pasipo kuelewa.
Amena.
Hata kama utapigana vita, sivyo vita vyako.
Amen.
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 Kuna vitu nilikuwa najisikia tu niseme, lakini Roho ananiambia usiseme. Lakini nitasema tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nikisema kuna wale wataenda kunishtaki. Lakini hata kama mtanishtaki, mimi si wa Mungu tu.
Ndio.
Si ni kweli? Kama Mungu ameruhusu mimi kufa, nakufa. Na kama Mungu hajaruhusu mimi kufa, basi anasema mzuri, kama hajamaliza safari hakufi. Sasa na mtu kila ambacho anajitabiria Mungu anakupatia, kwa maana anaona imani yako. Lakini kama una imani hapa utakufa tu. Kwa maana wewe unapotembea tu unataka kukufa. Unapotembea utakufa. Jua kuna siku utakufa kwa maana hauna tumaini ya kuishi. Lakini kama unajitabiria kuishi, utaishi milele. Hata kama maadui watapanga njia, utapunga.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Niko nasikia kusema, lakini roho nyingine pia wewe mtoto wewe unaposema hapa unajipana. Haleluya.
Amen.
Lakini nitasema nyuma.
Amen.
Napomaliza hii nitaisema tu.
Hallelujah.
Haleluya. Wana wa Israeli walipovuka wakamsifu Mungu.
Amen.
Walimsifu Mungu kwa nia moja, kwa maana walikuwa na mashaka, walikuwa wanamjua huyu mtu ambaye wanaishi naye ni mtu ambaye sio wa kawaida, ni mtu ambaye haeleweki na watu. Wakasema hata kama tunaondoka, Musa, hata kama unatutoa, jua ya kwamba kufa tunakufa.
Amen.
Safari yetu haitaenda.
Amen.
Lakini kwa maana Musa alikuwa na connection na Mungu, akamwambia Mungu, ni wewe ambaye umenipa ruhusa ili niwaondoe, na kama wewe umenipa ruhusa, fanya kazi, tetea wana wako. Na aliwatetea kweli. Hakuna mtu, nasoma Biblia, hakuna mtu wa kivita ambaye alipona. Hakuna. Mungu aliacha watu wanaingia na farasi zao, akaacha wote kasi wanaingia, kisha walikuwa wakiwafuata. Ni uwazie bahari ilikuwa na mita ngapi kusudi taifa lote liangamie. Wote walipokuwa pale wakaangamia, maji kawameza na wana wa Israeli wakakuwa.
Amen.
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 Sikia niwaambie kitu kimoja. Hata kama tunaitwa Wakristo, jua tuna Mungu anatutetea.
Ndio.
Amen.
Kuna mafarao wako nyuma zetu.
Amen.
Lakini kwa maana tuko na Mungu, hawa maadui, hawa mafarao wenye mioyo migumu ambao wanataka kazi ya Mungu isiendelee, na Mungu anapokuinua, Mungu anasema hii kazi iendelee. Sijui ya kwamba hata wawe na mioyo migumu, hao wawe na nia gani, hawawezi kuzuia mpango wa Mungu.
Walikuwa wanajaribu. Amen.
Amen.
Amen. Jinsi walikuwa wanajaribu mtu hapa kanisani leo, ukikuja kwangu nakwambia nikuja tu vibaya na kanisani unahama. Haleluya, anasema nahama kanisa lake. Farao anatenda kazi kwa maana hataki kuvumilia. Kuna watu wanataka tu maneno mazuri. Ukimwambia neno la mbaya anakuambia huyu pastor sio pastor huyu. Anaweza kuambia na kanisani unahama. Ni yetu. Anaanza kujitoa kwenye kanisa sio lake. Anasema kanisa nini natoka? Wende. Tapambana na Mungu kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kuwatosha. Hilo neno nataka kuambia hivi, tusiwe na mioyo migumu kama Farao. Mwenzetu anapokukosea usiweke kitu. Kama utaweka saa moja, nenda umwombe. Kuna watu wengine hawajui kuomba msamaha. Kuna watu wengine, mimi nilifunzwa, hata kama wewe haukukosea mtu na unaona mtu amekasirika, hataki kuja kuomba msamaha, hataki kujua kwamba yeye amekosa, nenda umwambie nisamehe. Unapomwambia nisamehe, atatoka hapo anakuambia nakusamehe. Anapoenda nyumbani anasema, je, huyu mtu kuja kuniomba msamaha na hakunikosea mimi ndo au watu wanakuaga nimekosa, lakini sitaki kusimama nende niombe msamaha. Lakini dunia ya leo kuna watu wengi hawatakagi, hawapendagi ukimwambia hata akuja kwako kuja kuomba kama tu maoni, mimi nimekosana na fulani, kumwambia oh, fulani umekosana tangu mwaka gani? Anaanza kuambia inakuwa kama miezi mitatu sasa, nini inaendelea? Ukimwambia nenda umuone, umwambie hivi, ndugu yangu tumekosana, unisamehe. Atakujibu na jibu atakupatia litakuvunja moyo, atakwambia alinikosea mimi. Kisha mimi niondoke tu kwangu, mwanamke mzima niende kwake, atanisarau. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi ukinikosea nitakasirika. Ni kama hautakuja kuomba msamaha, nitakuja kwako. Bwana unisamehe. Ninapokuambia hilo, unapoenda nyumbani utajifikiria, unasema huyu mtu kwa nini? Yeye ni mtu gani? Haeleweki. Amen.
Amen.
Kuna kitu nitakuwa nimeweka ndani yako, na kile kitu kitakufunza. Siku nyingine unapokosea mtu utainuka na utaenda kuomba msamaha. Kwa maana wewe ukikuwa tu mtu mpaka kwa kichwa kuomba tu msamaha wewe, Mungu hawezi kukupa maisha marefu. Kwa maana kazi yako ni kuangusha watu wengine.
Amen.
Hautaki kufundisha watu wengine. Lakini unapojitoa kwa Mungu, Mungu anakupa maisha marefu.